Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema kupokea siri ya ufalme wa Mungu, ama kupokea ndiyo siri ndani ya ufalme wa Mungu. Ni siri ya wewe kufaidi yale yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa ajili yako kupitia Yesu Kristo. Pasipo kupokea maana yake ni kwamba huwezi kuyafaidi. Na tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa, na leo na mambo ya kukusogezea kukuonyesha jinsi ambavyo baada ya kupokea neno, jinsi ambavyo adui anaweza akaleta shida ili hilo neno lisitende kazi kama ambavyo lilikusudiwa. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Na unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema karibu sana, asante sana sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante kwa maombi yako, maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukitoa sadaka yako ya upendo, umeamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama ya kupeleka Injili ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema asante sana sana sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo zidishwe katika maisha yako. Nikupe hongera kwa kuwa partner mwaminifu ambao unashirikiana na Roho Mtakatifu na kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele na maisha ya watu wengi yanabadilishwa na kugeuzwa na kuwa imara. Baada ya kusema hayo basi, nakukaribisha wewe ambao unanisikiliza kwa mara ya kwanza siku ya leo. Karibu katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Hivyo mwanzo unaweza ukaona mafundisho ni magumu kidogo, lakini baada ya siku mbili tatu naamini utakuwa umeanza kufikiri kama Kristo, na hivyo utayaelewa mafundisho na kuweza kuyafurahia kabisa. Baada ya kusema hayo basi, nataka tupige hatua. Kumbuka katika somo letu hili tunaangalia nafasi ama umuhimu wa kupokea katika ufalme wa Mungu, kwamba kila kitu katika ufalme wa Mungu kinapatikana kwa kupokea. Na nimekuwa nikikuonyesha kwamba pia kila kitu katika ufalme wa Mungu kinatenda kazi kupitia neno la mfalme ama neno la ufalme ama neno la Mungu. Na nikakwambia ili neno la Mungu liweze kutenda kazi katika maisha yako na maisha yangu mimi, basi ni lazima kulipokea. Na kipindi kilichopita nilikuwa na kuonyesha namna gani ambavyo adui anaweza, njia mojawapo ambayo adui anatumia ili neno la Mungu lisitende kazi katika maisha yako wewe na maisha yangu mimi, ni kuhakikisha kwamba anazuia tusilipokee neno. Hiyo ndo hatua yake ya kwanza kabisa. Na tukaona kwamba Bwana Yesu anasema katika Mathayo 13:19 kwamba kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Kwa hiyo nikakuonyesha kwamba, nikakwambia kwa nini mtu anashindwa kuelewa neno la ufalme. Anashindwa kuelewa neno kwa sababu katika mstari wa 13 Bwana Yesu alikuwa amesema kwamba, sio mstari wa 13, mstari wa 13 alikuwa amesema kwamba kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Kwa tunashindwa kuelewa kwa sababu macho yetu yanakuwa yamepigwa upofu na mioyo yetu, ama niseme macho yetu yanakuwa yamepigwa upofu na masikio yetu yamepigwa uziwi. Kwa hiyo nitakapokuwa siwezi kuona wala siwezi kusikia, basi itanizuia kuelewa. Na tukaenda tukaangalia jinsi ambavyo shetani ambaye anaitwa Mungu wa dunia hii ambavyo amepofusha fikra za watu wasioamini ili nini nuru ya injili ya utukufu wa Kristo iweze kuzuka mioyoni mwao. Nikakwambia pia jinsi ambavyo torati, sheria ambavyo inaleta upofu katika macho ya watu. Na nilizungumza tu nikapita haraka haraka, lakini labda twende moja kwa moja tukaiangalia kidogo, alafu tutaendelea na kipengele kingine. Wakorinto wa pili mlango wa 3.
Alafu tukianza mstari ule wa 12, Wakorinto wa pili 3:12, tutasoma mpaka kwenye mstari kama wa 15 hivi. Anasema basi kwa kuwa mna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Alikuwa anafananisha utukufu wa Torati wa sheria wa amri 10 na utukufu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema ila fikra zao zilitiwa uzito. Umesikia neno uzito? Kwa maana hata leo hii wakati lisomwapo agano la kale, yani Torati, sheria, amri 10, hata lisomapo agano la kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Kwa hiyo anasema kwamba Torati, sheria, amri 10 ama agano la kale linaposomwa, agano la kale linaposomwa. Maana nikisema agano la kale, angalia hapa labda kitu moja, angalia mstari wa 10, anasema ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo agano la kale, utaji huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Hata leo hii Torati ya Musa isomwapo, utaji uikalia mioyo yao. Kwa hiyo utaona agano la kale, Torati pia ndio amri 10. Wengine anaweza wakabisha, twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Na watu wengine bwana ni wabishi kweli kweli. Kumbukumbu la Torati 4. Alafu tena tukasome mstari ule wa 13. Anasema akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yani zile amri 10. Kwa hiyo agano la kale, Torati ndio amri 10. Na anasema wakati wowote agano la kale au Torati au amri 10 inaposomwa au kufundishwa, inasababisha mioyo iwe mizito, inasababisha utaji ukalie mioyo. Na kazi ya utaji maana yake ni veil kwa lugha ya Kiingereza. Veil kazi yake ni kuzuia, kufunika. Kama ambao kwa kuna pazia katika patakatifu patakatifu ambao lilikuwa linatenga patakatifu patakatifu na patakatifu, ndivyo ambavyo na leo hii Torati, sheria, amri 10, agano la kale linaposomwa inakalia utaji. Na ndio maana Bwana Yesu akasema katika Mathayo 16, ukisoma mstari ule wa mstari wa ngapi? Wa 12 pale, anasema jihadharini na mafundisho ya Mafarisayo. Jihadharini na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Sasa tunafahamu Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ni wanafunzi wa Musa, na kwa maana walikuwa wanajifunza Torati ya Musa ambayo ndiyo amri 10, ambayo ndiyo agano la kale. Kwa hiyo kwa nini Bwana Yesu anasema? Kwa sababu anajua ukisikiliza ukafundishwa italeta utaji, italeta giza, italeta uzio, italeta veil katika moyo wako. Kwa hiyo itapofusha fikra zako na italeta uziwi katika masikio yako. Ndio maana Paulo naye akasema kwenye Wagalatia 5:7 kwamba no 5:9 kwamba chachu kidogo uchachua donge zima. Mafundisho kidogo ya Torati, sheria, agano la kale yanaleta shida katika ufahamu wako wote. Kwa hiyo nilisema niliweke hilo sawa kwa sababu sikuhitaji mistari kipindi kilichopita. Kwa hiyo sasa turudi kwenye Mathayo 13. Kwenye Mathayo 13, kwa hiyo kama ibilisi ameshindwa kukuzuia usilipokee neno, ikawa sasa umelipokea neno, anafanyaje? Maana hatua yake ya kwanza ilikuwa ni kukuzuia wewe usipokee neno. Sasa ameshindwa. Akishindwa, twende mstari wa Mathayo 13:20. Anasema naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa ama hujikwaa. Ukisoma kwenye Marko 4. Kwa hiyo anasema kama ibilisi ameshindwa, hana shida. Hatua yake ya pili ni kwamba anaangalia hilo neno lilolipokea, umeliruhusu litie mizizi kiasi gani katika moyo wako. Angalia anavyosema mstari wa 20. Anasema naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki na kwa anasema analipokea neno kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake. Hana mizizi ndani yake. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa. Kitu cha kwanza, kumbuka anazungumzia aina za udongo. Udongo mmoja uko kando ya njia, udongo huu mwingine ni miamba. Sifa ya mwamba ni nini? Miamba siku zote ni migumu. Kwa hiyo huu ugumu Ndo ambao Biblia inaita ugumu wa moyo. Ndo sifa ya miamba. Kwa hiyo mwamba maana yake ni kitu kigumu. Na kama ni huo udongo umejaa miamba, maana yake uwezo wa mizizi kupenya kwenda chini unakuwa ni mgumu sana. Itachukua muda. Na inategemea na huo mmea ni mmea gani. Lakini kiukweli ni kwamba mizizi haiwezi kwenda chini sana kwa sababu udongo ni mgumu. Kwa hiyo udongo wenye mwamba maana yake ni moyo ulio mgumu. Sasa anasema hawa watu wanasikia neno, wanalipokea kwa furaha, lakini hilo neno linakuwa halina mizizi ndani yao. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tungeweza kusema wakati wanalisikia hili neno, wamelisikia neno na wakaona hili neno linaleta majibu katika changamoto walizonazo. Kwa hiyo wakafurahi, wakakubaliana nalo kwamba aha, nimepata ufumbuzi. Lakini ukweli ni kwamba mioyo ya hawa watu ni migumu. Sasa wote, mimi na wewe, kuna maeneo ambayo mioyo yetu ni migumu. Tusidanganyane hapa. Kuna maeneo ambayo mimi moyo wangu ni mgumu, na moyo mgumu hauwezi kuamini. Always. Ugumu wa moyo, sikia, ukisoma Biblia ukuta anazungumzia ugumu wa moyo, anazungumzia ujinga, anazungumzia giza, anazungumzia kutokuamini, anazungumzia udanganyifu wa dhambi. Jua ni kitu hicho hicho kimoja. Sasa anasema dhiki na udhia vikitokea kwa sababu ya hili neno. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Ibilisi ana shida na wewe. Ibilisi ana shida na hilo neno. Anachotaka, anataka akutenge na hilo neno. Akikutenga na hilo neno, anajua amezuia, amemnyima Mungu fursa ya yeye kutenda, ama Roho Mtakatifu fursa, ama ufalme wa Mungu fursa ya kutenda katika maisha yako. Kwa sababu ufalme wa Mungu ama Roho Mtakatifu ama nguvu za Mungu haziwezi kutenda kazi katika maisha yako pasipo neno. Ndio maana tuliona Bikira Maria ilibidi alipokee lile neno kwanza, ndio Roho Mtakatifu na nguvu zake akaanza kutenda kazi na kufanya hilo neno liwe mwili, lidhihirike katika damu na nyama. Kwa hiyo Ibilisi anajua huu mchakato. Kwa kama ameshindwa kukuzuia usipokee neno, ikatokea umepokea neno, hatua ya pili ni kucheki. Je, huyu mtu ili neno limetia mizizi ndani yake? Limetia mizizi ndani yake. Kwa hiyo analeta nini? Analeta dhiki na udhia dhidi ya lile neno. Sio dhidi yako wewe. Hana shida na wewe. Yeye ana shida na lile neno. Anataka akutoe katika hali ya kukubaliana na lile neno. Anataka akutoe katika hali ya kuamini lile neno. Nakumbuka kwenye Wathesalonike wa kwanza 2:13 tuliona kwamba ninapolipokea neno, lile neno linaanza kutenda kazi ndani yangu sawasawa na kuamini kwangu. Nitakapoacha kuamini, yani kukubaliana na lile neno, automatically nguvu ya Mungu inaacha kutenda kazi katika maisha yangu sawa sawa na hilo neno. Kwa hiyo Ibilisi akishindwa kunizuia nisipokee neno, hatua ya pili ni kuniletea dhiki na udhia dhidi ya lile neno. Kwa hiyo Wakristo saa nyingine wanasoma Biblia ama wanafundishwa kama ninavyofundisha hivi, mtu anapata ufunuo, revelation. Anapata ufunuo, anaona wazi kabisa jinsi ambavyo anaweza akapiga hatua, jinsi ambavyo anaweza akastawi, maisha yake akabadilika, anafurahia. Baada ya hapo inatokea dhiki na udhia dhidi ya lile neno. Huyu mtu anajikwaa, huyu mtu anakwazika. Huyu mtu anakwazika. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Mfano mzuri ambao tungeweza kuzungumzia hii ni wa Yohana Mbatizaji. Kwa sababu tuko kwenye Mathayo 13, turudi nyuma kidogo kwenye Mathayo 11. Yohana Mbatizaji. Kumbuka Yohana Mbatizaji ndiye aliwatambulisha Israeli kuwa Yesu wa Nazareti ndiye Kristo. Israeli walikuwa wanamsubiria Kristo, hawajui Kristo anafananaje. Ukisoma kwenye Yohana mlango wa kwanza anazungumzia, anasema yeye aliyenituma ndiye aliyeniagiza nibatize, kusudi huyo aliyetumwa na Mungu tuweze kumtambua. Akaniambia kwamba huyo ambaye Roho Mtakatifu atakuja juu yake na kubakia, huyo ndiye Kristo, huyo ndiye mwana wa Mungu, nami nimemuona na tena nimeshuhudia. Kwa hiyo Yohana aliwaeleza watu live bila chenga kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo alikuwa akisubiriwa. Okay, sasa twende kwenye Mathayo 11. Tuanze mstari ule wa kwanza. Anasema ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao.
Naye Yohana huyu Mbatizaji aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Sasa kilichotokea hapa ni nini? Yohana amekaa gerezani, wengine wanasema ilikuwa takriban kama miaka miwili. Bwana Yesu anapiga kazi, na Yohana kama ilivyokuwa kwa Waisraeli walikuwa wanajua Kristo akija atawaletea uhuru wa kisiasa, kwamba utawala wa Warumi utaondoka na kwa maana Yesu atakuwa ni mfalme. Na Yohana bila shaka alidhania kwamba atakuwa waziri mkuu, labda safari ya matumaini. See? Kwa hiyo amekaa miaka miwili gerezani, Bwana Yesu hamtoi, Bwana Yesu hamtembelei, haoni yale ambayo alikuwa anayatarajia hayajatokea. Yes, kuna baadhi yametokea na kuna baadhi hayajatokea, kwa sababu wanafunzi wake wameenda kumueleza habari za Yesu. Kwa hiyo anaingiwa na shaka, anasema ndio wewe Kristo ama tumtarajie mwingine? Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo fulani fulani hayajaenda sawasawa na matazamio yake. Kama vile ambavyo na mimi na wewe kuna wakati mwingine mambo hayaendi sawasawa na matazamio yetu, tunaanza kuwa na maswali kuhusiana na hicho tulichodai tumekiamini. Kwa ndivyo naye alivyofanya. Kwa mstari wa 3 anasema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Sasa sikia jibu la Bwana Yesu. Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Alafu angalia mstari wa 6 anavyosema, naye heri awaye yote asiyechukizwa na mimi. Aha. Naye heri awaye yote asiyechukizwa na mimi. Biblia neno ametafsiri vizuri, anasema amebarikiwa mtu yule asiyechukizwa na mimi. Kwa hiyo kumbe kitendo cha Yohana Mbatizaji kutuma ujumbe kwa Yesu na kuuliza, je, wewe ndiwe Kristo au tumtarajie mwingine, ni kimetokana na Yohana alikuwa amechukizwa, alikuwa amekwazika. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo na akawa ana furaha kumtangaza, lakini dhiki na udhia vilipokuja kwa sababu ya hilo neno, akajikuta kwa magereza, akakwazika. Na Bwana Yesu anasema amebarikiwa asiyokwazika na mimi. Maana yake nikikwazika sitakaa nipate baraka ya hilo neno ambalo nimelipokea. Kwa nini? Kwa sababu nitakuwa nimejitenga na hilo neno, na nikijitenga na hilo neno inasimamisha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Sijui kama inakuja rafiki. Sasa ni kitu gani basi kinasababisha hili neno la Mungu lisitie mizizi, mizizi yake isiende ndani, isiende chini sana katika mioyo ya watu? Tunafahamu amesema huu ni udongo wenye miamba na miamba ni migumu. Kwa hiyo ina maana hii mioyo ni migumu. Sasa kitu gani ambacho kinasababisha mioyo iwe migumu? Yako mambo kadhaa. Na kitu cha kwanza tuwe nikakuonyeshe. Sasa nirudi nyuma kidogo labda hapa kabla sijaenda mbali kwenye hapa kwa Yohana. Kwa hiyo baada ya yeye kumuuliza Bwana Yesu kwamba ni wewe atumtajia mwingine, Bwana Yesu anasema nendeni mkamwambie Yohana mlioyaona na kuyasikia, mlioyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanasikia, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Kwa lugha nyingine, haya majibu ya Bwana Yesu kwa Yohana ni yanamrudisha Yohana kwenye Biblia. Kwa sababu kwa mfano ukisoma Isaya mlango wa 35 yalikuwa yametabiriwa mambo haya haya kuhusu Kristo, kwamba vipofu wataona, viziwi watasikia, viwete watatembea, mabubu watazungumza. Kwa hiyo anaposema nendeni mkamwambie Yohana mnayoyasikia na kuyaona, alikuwa anajua kabisa kwamba anawaambia mwambie Yohana arudi kutafakari neno. Mwambie hayo aliyoyasikia kuhusu mimi, ayafananishe, arudi kwenye neno na kuyafananisha. Ataona yanafanana. Na kwa sababu hiyo inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba ninapokuwa nimelipokea neno la Mungu na dhiki na udhia vikaanza kutokeza, natakiwa nikae katika neno, nisikilize tena na tena na tena na tena. Hiyo ndio namna pekee ambayo mmoja itazuia ibilisi asije akanitenge na lile neno katika moyo wangu. Kwa lugha nyingine ndio itanisaidia kuzuia nisikwazike. Sasa wengine wanasikiliza neno na wengine wanalikubali neno, wengi wanakubali neno kwa sababu ya tamaa. Tamaa tu, wamesikia kwamba ukipanda ukitoka katika ufalme wa Mungu utafanikiwa, utastawi, kwa hiyo lakini hana nia ya dhati ya kuona neno la Mungu likifanya kazi katika maisha yake. Ana nia tu ya kuona matokeo.
Hataki, hana nia ya kuona neno la Mungu likifanya kazi katika maisha yake. Hana nia ya kuishi na kuendesha maisha yake kwa kulitegemea neno. Hana nia na makusudi ya kuwa na uhusiano na Mungu kupitia neno lake. Kwa hiyo anapopokea lile neno, ikatokea dhiki na udhia, matokeo yakaanza kuonekana kama anakwenda ndivyo sivyo, anakwazika. Sasa kitu gani kinasababisha moyo kuwa mgumu? Kitu kimoja hapo, tuende kwenye Warumi. Warumi mlango wa kwanza. Sasa kwa ajili ya kuokoa muda nitaanza mstari wa 18, nitasoma chap chap tunaenda mpaka mstari wa 12. Anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Sasikia mstari wa 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo anasema hawa watu walipomjua kwamba huyu ndiye Mungu hawamtukuzi wala hawamshukuru. Kwa hiyo ninapokuwa katika hali ya kutokuwa na shukrani kwa Mungu, napokuwa katika hali ya kutokumtukuza Mungu, kutokumsifu Mungu, inasababisha moyo wangu uwe mgumu. Na kwa maana hiyo inasababisha giza katika moyo wangu. Hasa neno hilo giza lishike, neno giza, alafu twende kwenye Waefeso 4. Waefeso 4 nianze mstari ule wa 17 hadi wa 18. Waefeso 4 17 hadi 18. Anasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa wanendavyo katika ubatili wa nia ama fikra zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo wapi? Ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa hiyo anasema ninapoacha kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu, inasababisha giza lije katika fikra zangu, na hii giza inasababisha ujinga ndani ya moyo wangu, na huu ujinga unasababisha moyo wangu uwe mgumu. Na moyo ukiwa mgumu, maana yake ni moyo wenye miamba. Itakapotokea dhiki na udhia dhidi ya hilo neno ambalo nimelipokea na kuazika. Lakini pia ili giza tuliona katika Wakorintho wa pili mlango wa 3 na Wakorintho wa pili mlango wa 4 kwamba Torati, sheria, amri 10, agano la kale napolisikiliza linasababisha giza katika moyo wangu, na giza likiingia, giza linaleta ujinga, na ujinga ukiingia katika moyo wangu inasababisha ugumu wa moyo, na hivyo naishia kwenye kuto kuamini. Sijui kama unanielewa. Ehe. Alafu lakini pia ibilisi naye analeta hilo giza. Lakini tumalizie Waebrania. Waebrania mlango wa 3 na mstari ule wa 12. Anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu ama muovu wa kutokuamini, wa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hiyo najitengaje na Mungu aliye hai? Pale ninapoacha kukubaliana na neno, kwa sababu neno ni Mungu na Mungu ni neno. Kwa hiyo nikijitenga na neno, nikiacha kukubaliana na neno, maana yake nimejitenga na Mungu aliye hai. Na kwa maana hiyo sasa na Waefeso 4:17 hadi 18, ule uzima wa Mungu hauwezi kutenda kazi tena katika maisha yangu kupitia mimi, kwa sababu fikra zangu zimetiwa giza, moyo wangu umejaa ujinga, moyo wangu umekuwa mgumu, na kwa maana nakuwa nimeingia kwenye kuto kuamini. Kumbuka neno linatenda kazi na kuamini kwangu ama na kukubaliana kwangu kwa neno. Kwa hiyo dawa yake nini? Epuka torati, sheria, agano la kale, amri 10, alafu kuwa na tabia ya kuwa na shukrani na ya kumsifu na kumtukuza Mungu kila siku katika maisha yako. Ukifanya hivyo moyo wako unakuwa laini. Na tatu, hakikisha unasikiliza neno tena na tena na tena, kiasi kwamba hata ikitokea dhiki na udhia kiasi gani kuhusiana na hilo neno, hutetereki wala ubabaishi. Na kwa maana ibilisi anashindwa kukutenga na hilo neno, na nguvu ya Mungu inaendelea kupiga kazi katika maisha yako na unapata matokeo makubwa. Anasema amebarikiwa yeye asiyekwazika na neno langu. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba baraka inafanya kazi katika maisha yangu. Sasa kubwa kuliko yote ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa kama hujafanya, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Na kukaribisha wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Rafiki, kwa maombi mafupi, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.